Uwe tajiri masikini, kwa mchanga utarudi. Ninachowahusia usiishi kwa ubaya. Ya, bwana, hiyo ni moja kati ya verse ambazo zinapatikana katika ngoma ya Harmonize Konde Boy. Bwana, hii tunaizungumzia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Dunia, moja kati ya ngoma ambazo ziliwagusa watu wengi sana. The way ambavyo tunamfahamu Harmonize kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuandika nyimbo ambazo ni inspirational song, yani nyimbo za kuwatia watu nguvu, kukunyanyua, kukuinua, kukupa matumaini, faraja, kama vile matatizo, lakini pia kuna nyimbo nyingine inaitwa Never Give Up. Sasa kuna nyimbo nyingine inaitwa Dunia. Kama hujawahi kuisikiliza ni vyema ukaisikiliza, ni moja kati ya track kali sana ambazo Harmonize ameshawahi kuandika. Sasa hii Dunia bwana imetoka miaka 2 iliyopita na mpaka sasa hivi bwana ina jumla ya views milioni 8,300,000. Umeona bwana, eh? So ni moja kati ya track kali sana. Yaani humu ndani Harmonize hajaimba pumba hata kidogo, ameimba pointi tupu, mawe juu ya mawe. Ni nyimbo ambayo ukikaa ukiisikiliza lazima itakugusa hisia kwa ndani kabisa kutokana na lyrics, maneno ambayo Harmonize ameyaimba humu ndani. So hii ni moja kati ya track ambayo inakubalika sana katika nchi jirani, tukizungumzia nchi kama vile CONGO, ukizungumzia nchi kama vile Burundi, Rwanda, Uganda. Ni nyimbo ambazo zinawagusa sana, hususan wa CONGO kule bwana, wanaipenda sana hii nyimbo kwa sababu unajua kabisa kule wanapitia changamoto nyingi sana, machafuko ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo wakisikiliza nyimbo kama hizi zinawagusa directly kwenye mioyo yao. So kuna video ambayo Harmonize amekutana nayo kipindi ambacho yuko Canada. Tunafahamu kwamba bado yuko Canada, anamalizia, akishamaliza show nadhani atarudi very soon. So ni kwamba Harmonize bwana akiwa yuko Canada ameshare kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ameposti video ambayo inaonyesha watu kutoka nchini CONGO huko akiwa wanaimba wimbo wa Dunia, wimbo ambao nimejaribu kuimba baadhi ya vipande ambavyo mimi vimenigusa sana, au vipi bwana? So nyimbo hiyo bwana imewagusa sana wa CONGO, na Harmonize pia alivyoona the way ambavyo watu walivyokuwa wanaiimba hii nyimbo kwa hisia kali, ni kwamba ni kitu ambacho kimemfanya Harmonize aishare kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana, na yeye mwenyewe pia ameonyesha jinsi gani ambavyo alivyoguswa na watu ambavyo ameonyesha jinsi gani ambavyo yeye alivyoguswa na kufurahi baada ya kuona kwamba nyimbo yake imekuwa na impact kubwa kiasi hicho cha kuwagusa watu mbalimbali ambao wanapitia nafasi ngumu kidogo katika maisha yao. So ameshare hiyo video, nataka hapo wasikilize the way ambavyo watu walivyokuwa wanaimba kwa hisia huko CONGO. Ni kikundi tu cha watu walikuwa wamejikusanya, ilikuwa ni kama hafla fulani hivi, lakini kuna kijana alikuwa anaimba cover ya wimbo huo wa Dunia wa Harmonize, na Harmonize ndo ameshare hii. Nataka hapo usikilize the way ambavyo moment ilivyokuwa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hiyo kama nilivyokuambia bwana, hiyo ni CONGO huko, lakini still bado lyrics za Harmonize zimewagusa watu ambao wanaishi huko, na hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wame Wakiimba. Ndio maana wanasemaga kwamba mziki bwana, music ni kama therapy. Wazungu wanasema hivyo kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakubadilisha mtazamo, vikakubadilishia state of mind. Yani unajua bwana, sometime unaweza ukawa umetulia, labda una enjoy, ukipigwa mziki basi furaha yako inazidi kuongezeka, umeona eh? Lakini pia vile vile mziki bwana, wakati mwingine ukiwa unapitia wakati mgumu, unaweza ukasikiliza mziki na ukakufanya, unajua, ukakufanya kidogo ukawa kwenye feelings fulani hivi za kupata moyo kidogo afueni kwa namna moja au nyingine, na ndio maana wanasemaga kwamba music ni kama therapy, yani ni kitu ambacho kinaweza kikakupunguzia mzigo ambao uko nao either moyoni au kichwani kwenye upande wa mawazo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa Harmonize bwana ameposti hiyo, alafu akaandika kwamba so hivyo ndivyo ambavyo Harmonize alivyofanya. Ameandika, ameweka, amepost hiyo video alafu akaweka emoji ya dunia kama vile kumaanisha kwamba ngoma inaitwa Dunia of course, lakini pia ameweka emoji kama vile ye mwenyewe haamini kitu ambacho kimetokea, lakini ameweka makopa na nini kuonyesha kwamba ame respect love ambayo imeonyeshwa na wananchi hao kutoka DRC wakiwa wanasikiliza wimbo wake wa Dunia. Sasa ngoja tucheki comments ambazo wadau wamekuja kuziweka kuhusiana na hii ngoma. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, 2024 naomba nijue wangapi bado mnaisikiliza hii ngoma. Kwa mtu amesema bwana, Harmonize kwenye nyimbo kama hizi huwaga hakamatiki. Kuna mtu ameandika hivyo, na hii ni kweli kabisa kwamba Konde bwana kwenye hizi ngoma hizi za namna hii jamaa huwaga yani ameshindikanika, yani hawezekani. Naweza kusema hivyo kwamba Konde bwana kwenye nyimbo za namna hii bwana amekuwa ni mtu ambaye wa tofauti kabisa, yani wa kipekee kwenye swala la kuandika nyimbo za inspiration. Umeona bwana. Lakini ukiachana na hiyo, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mapenzi da yanatesa sana jamani, da bwana, dunia ya Mungu, ndugu zangu, tuishi vizuri tuweze kuwa na mwisho mwema. Harmonize, hizi nyimbo kwako ndio zinazokukaa. Asante sana kwa ujumbe mzito katika hii ngoma. Umeona bwana, mtu huyo ameguswa, huyo anaitwa Kibwe amekuja kucomment hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo ndio maana nasema kabisa kwamba hizi ngoma bwana huaga kweli Harmonize anagusa sana hisia za watu pale ambapo anapokujaga kupandisha track za namna hii. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile hapa kuna ngoma nyingine tena. Sorry, kuna comment nyingine hapa ya mdau amekuja kuiweka. Kuna mtu amesema kwamba bwana, naomba like zenu bwana kama mmeikubali hii ngoma. Kuna mtu amesema kwamba bwana, Mungu ndio anafanya napumua, strong message, the word I love this song. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kweli ameongea point ya Harmonize kwamba Mungu ndiye anatufanya tu tuwe tunapumua, na katika hii ngoma kuna message nzito sana. Umeona bwana eh? Mhm. Haya, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba much love from Kenya. Huyu jamaa ana talent sana huko Tanzania. Kwa sababu bwana, kama hii ngoma umeirudia tena kuisikiliza mwaka 2024 bwana, hebu like hapa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Harmonize has always been my inspiration. Kenyans tukubaliane hapa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Harmonize ndo mtu ambaye akimuinspire mara kwa mara. So ukiwa kama mdau na wewe pia una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.